Sound, asanteni Divine Sound. Naona tulihama, hatukuwa Tanzania, tulikuwa si Zimbabwe, si wapi, lakini tunamtukuza Bwana. Haleluya! Makofi kwa Mwalimu Chris jamani. Mungu amempa neema ya kujua lugha mbalimbali, lakini kwa sababu tunamtukuza Bwana, lugha zote tunaziongea na kumtukuza Bwana. Basi nikukaribishe kwenye ibada nzuri na kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God Magomeni All Nation Christian, kanisa linalowapenda watu wote. Na wewe pia umetufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mungu akubariki kwa kuchagua kutufuatilia, kusikiliza mahubiri na vipindi vyote vinavyoendelea kwenye kanisa letu. Wako rafiki zetu walioko nje ya nchi, lakini ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na wale ambao wako mikoa mingine, tunaomba tuambie, tunatambua mchango wenu wa kuendelea kutufuatilia na Mungu awabariki, msitoke hapo mlipo. Karibu press team. Wakati press team wanapita mbele, basi nikuombe ujaribu kumsalimia aliye kushoto kwako na kulia kwako, mwambie nimefurahi kukuona, mwambie nafurahia ibada za mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa na Yesu yuko hapa anatusaidia. Haleluya! Tuende mitambo tuweke mic vizuri. Yesu anatusaidia mahali hapa. Twende tukamwinue Bwana kwa kifupi, sifa kwa kifupi, alafu twende tukamwabudu Bwana Yesu. Niombe sasa usimame mahali ulipo, twende tukamsifu Bwana kwa kifupi, kwa sababu ya muda, mambo ni mengi, lakini pia twende tukamwabudu Bwana na tukualike mchungaji. Wiki iliyopita vijana walipata kucheza mpira na timu ya mchungaji kule. Mchungaji anasema mmefungwa magoli mengi sana. Sasa na leo wamesema wanacheza na FPCT, wamealika kutoka kule Kitunda, lakini kuwepo kwako na kuhamasisha na wafanya vijana wetu waweze kufanya vizuri. Na walifungwa mchungaji kwa sababu pia na mimi sikuwepo, na leo utakuwepo, tutashinda. Haleluya! Basi twende tukamtukuze Bwana, twende tukamwinue Bwana. Michezo ni sehemu ya afya, na huko tunaihubiri Injili. Karibu Kristo.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Mwamba ni Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Mwamba ni Yesu. Haleluya. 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 Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya.
Sana mkuu wa uzima, mianzo ya mema yote, wewe ndiye muumba wa vyote, Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, mtakatifu Mungu wetu, asante kwa sadaka ya damu ya mwanao Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu tumepatanishwa, tumepata upatanisho, tumepata ondoleo la dhambi, maridhiano, tumeunganishwa na wewe Baba yetu, tumekuwa mmoja na wewe, tumefanyika watakatifu, watoto wako wapendwao, tumekuwa wateule wako, watu wa miliki yako, taifa teule, ukuhani wa kifalme, warithi wa uzima wa milele, wenye haki wako. Kwa Yesu Kristo Bwana, tumepewa neema, tumepewa uzima, tumepewa heshima, tumeketishwa pamoja nawe kwa Yesu Kristo Bwana. Tumeketi mkono wako wa kuume, tuwarithi wa ufalme wako, tu watakatifu wako, wenye haki wako, wateule wako, washindi wako, tunaoshinda na zaidi ya kushinda. Asante Yesu, maana hatukustahili kupokea mema haya, lakini ndivyo ilivyokupendeza kwamba kwa njia yako na kwa wewe sisi tumefanyika watoto wa Mungu, wenye haki wa Mungu, wateule wa Mungu, warithi wa ufalme wa mbinguni. Sisi tumefanyika wale watu wa manukato ya Mungu, watu ambao wanabeba siri za Mungu, wanabeba agano la Mungu, yaani watumishi hapa duniani. Tunahubiri habari njema, tunatangaza wema wako na ukuu wako na fadhili zako, ili dunia ikujue na watu waje kwako. Asante Yesu kwa kutupa neema hii ya wokovu na mwito huu mkubwa wa utakatifu. Umetupenda na kutupenda na kutupenda, umetupendelea Bwana, umetupa upendeleo. Asante kwa kutuokoa na mauti na ile ghadhabu ya milele. Asante Mungu kwa kutuponya na kuturekebisha na kututengeneza, maana wewe Mungu umetufanya tuwe mfinyanzi uliofinyangwa na wewe mwenyewe kwa ajili yako na kwa mapenzi yako. Tunakushukuru Bwana wa mbingu na nchi, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunao uzima, tunao uzima, uzima uko ndani yetu, tu warithi wa uzima wa milele, tu watoto wa Mungu, ndivyo tulivyo, ni wateule, ni watakatifu, wana wapendwao, tu miungu, tuna amri na mamlaka dhidi ya shetani na mawakala wake. Tumejawa uweza, tumevikwa nguvu, tu manukato ya Kristo, tu marua ya Kristo, tu majemadari wa vita vya Bwana, tu watu wa Mungu, wateule wapendwao, ndivyo tulivyo. Kwa damu ya Yesu tumefanyika kuwa watakatifu wa Mungu. Mungu anasema kupitia sisi, Mungu anatenda kupitia sisi, Mungu anaabudiwa kupitia sisi, Mungu anaaminiwa kupitia sisi, Mungu anapokelewa kupitia sisi. Matendo makuu ya Mungu yanaonekana kupitia sisi, dunia inamjua kupitia sisi. Mungu amejitukuza kupitia kanisa, na kanisa ni sisi, mwili wa Kristo. Dunia inamjua kwamba Mungu ni mmoja, wala hapana mwingine. Ndiye Mungu wetu na ndiye Baba yetu aliyeumba vyote, Mungu wa milele, Mfalme wa utukufu, mshauri wa ajabu, jemedari wa vita. Tunaungana na lile jeshi la malaika wa mbinguni na wale wenye uhai wanne, tukiinama na kuinuka Si umuinue huyo Roho Mtakatifu, si umwazimishe huyo Roho Mtakatifu, mpe sifa, mwabudu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mwazimishe, muinue. Ni wa ajabu, ni wa ajabu, hutujaza mioyo yetu na furaha, huturejeshea furaha ya wokovu, hutuuisha Roho Mtakatifu, hutuponya Roho Mtakatifu, hutufanya upya Roho Mtakatifu, hutufinyanga Roho Mtakatifu vile Baba apendavyo, hutupa furaha, hutupa uhakika na ushahidi kwamba tu watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu hutupa zawadi ya uhakika wa uzima wa milele. Ndio sababu ya ujasiri wetu, ndio sababu ya furaha yetu. Oh, tumeridhishwa, tumetoshelezwa, tumetoshelezwa. Oh, tumepata tulichokuwa tukitafuta, tumeonja ule uzuri wa Yesu, tumemuona Kristo. Oh, anaishi ndani yetu, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Hakuna mashaka, hakuna hofu, hakuna la kutukwaza, hakuna la kutuzuia. Tunaiona mbingu, tunaona utukufu, tunaona uwepo, tunaona ushindi. Oh, tumetoshelezwa, tumeshiba siri za mbinguni, tumeshibishwa neema ya mbinguni. Tunao ulinzi, tunayo furaha, tunao ukombozi, tunao uzima, tumepokea kile kipawa cha Mungu. Oh, tumejawa furaha ya wokovu. Roho Mtakatifu, asante. Karabaseketekireba. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Orika pasekete rida masanto oripo shaka rando sapatete rate poriko paesa rodesa kota pakata poranda mayeta rite toripozika roke balenosia ikata baradosa romekeria toria poratesa poria roperendo paradosa raikori lesa itatapasekete ribosikaba. Tunayaona mambo makubwa, tunaona mambo makubwa yale ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Tunashiriki kipawa cha mbinguni, mambo ambayo macho hayajapata kuona wala masikio hayajapata kusikia wala hajawahi yawaza mioyoni. Mungu anatutendea, anatupatia sisi tumpendao. Tunaziona zile siri, tunazijua zile siri za mbinguni. Baba zetu walitamani siku hizi, baba zetu walizitamani siku hizi, lakini hawakuzifikia. Waliziona kwa mbali, waliziwaza, waliziota. Hizi nyakati tulizo nazo za kububujikwa kwa Roho, za kutawaliwa na Roho, za kuongozwa na Roho. Wakina Yoeli walisubiria, wakina Obadaya walizitafuta, wakina Mika walizingojea, wakina Hosea waliomba, oh, wakina Habakuki waliziita, walizisubiri nyakati hizi, walifikiri zingetokea wakati wao, walizichuchumilia, lakini hazikutokea wakati wao.
Roho anaishi ndani yetu, Roho anatawala, Roho anabubujika, Roho ananena, Roho anatenda. Mungu anaishi ndani ya mwanadamu. Ni nyakati za ajabu, ni nyakati kuu, ni nyakati za ajabu. Tumekirimiwa, tumepewa sisi wana wa Mungu. Ndugu zangu, Mungu ametupenda, Mungu ametupenda, Yesu ametupenda. Kizazi hiki ni kizazi cha ajabu kilichoinuliwa, kina ukuu wa Mungu, kina siri za Mungu, kina siri za ufalme. Oh, Paulo anasema hiki kizazi kimepewa ile siri ambayo watu walioishi zamani hawakuiona, na siri yenyewe ni Kristo, ni Kristo ndani yetu, the hope of glory, tumaini la utukufu. Christ in us, Christ in you, the hope of glory, the hope of glory. Baba zetu hawakufikia, walitamani hawakufika, lakini Mungu ameifunua ile siri iliyositirika tangu zamani, vizazi hata vizazi. Leo ameifunua kwa wamchao kizazi hiki kwamba Kristo ni tumaini la utukufu. Christ is the hope of glory. Hapa sekete riba shanda rababasaya peteke sakaraba ripoteke rebayando rambosa pato riba yeta parataka saka mayeta romose toriba yando ikopasikate. Oh, tumekirimiwa sisi, tumepewa sisi, tumepewa sisi, ni sisi, ni sisi. My Lord, my God, what a blessing, what a blessing, what a blessing. Jesus. Jesus. Nakushukuru Baba, maana mambo hayo umewaficha wenye akili na wenye hekima ya dunia hii, ukawafunulia watoto wadogo. Naam, ndivyo ilivyokupendeza. Yesu alimshukuru Baba yake, mambo haya amewaficha wenye hekima ya dunia na wenye akili ya dunia, akatufunulia sisi watoto wadogo. Na ndivyo ilivyompendeza Baba yake. Pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho
Ndani yako Roho wa Mungu, Roho wa Yesu akupe kiu, shauku, desire, ambition, shauku, kiu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Thank you, dear Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hem, tumshangilie Bwana wetu Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Asante, tuketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye ibada yetu ya pili katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God Magomeni All Nations Christian Center. Mahali hapa Mungu anaishi. Amen. Basi naomba nisaidie kumsalimu jirani yako na kumkaribisha katika kanisa hili zuri. Amen. Mwambie hongera sana, umependeza. Tumshangilie Bwana Yesu. Na nichukue nafasi kumkaribisha mgeni ambaye ni mara ya kwanza kuabudu pamoja nasi. Kama wewe ni mgeni na ni mara ya kwanza, tafadhali tungependa kutambua uwepo wa wageni wazuri. Pale ulipopunga mkono hewani, wewe punga tu mkono wako mzuri pale. Oh, asante kwa zawadi ya wageni. Wengine mnaipunga kwa chini hivi, sioni, niko chini hapa. Inua tu mkono juu hivi tuone. Kule nyuma uliko, kona yote uliko, naomba sasa pale ulipo usimame hapo, sasa nitakuona vizuri zaidi. Simama tu pale ulipo, tunafurahi sana kuwa na wewe na kuchagua kuja kuabudu nasi. Tafadhali usimame mgeni, tunakupenda sana sana sana. Naomba tuwape zawadi moja, mbili, tatu. Karibuni wageni wetu. Wewe uliye jirani na mgeni, sasa mpe mkono wa shirika kwa niaba ya kanisa, mkaribishe mahali hapa pazuri na Mungu akubariki. Naomba mgeni uketi, ni wasimamishe wachungaji wazuri wa kanisa hili. Naomba wachungaji wangu tusimame. Hawa wachungaji ni marafiki sana wa wageni. Kwa hiyo waombe wageni, naona hawa wachungaji wako mbele yenu hapa. Mara baada ya ibada hii, naomba muwaone, wanayo zawadi ya kanisa kwa niaba ya sisi wote, wao wanatuwakilisha. Kwa hiyo nakukaribisha upate wakati mfupi wa kuongea nao. Mungu awabariki wachungaji na wageni, Mungu awabariki sana. Vinginevyo sasa twende kwenye neno la Mungu. Matangazo yatakuja baada ya neno la Mungu. Ibada ya kwanza tulijifunza kwa habari ya fursa atoayo Mungu kumjua. Mungu anatoa nafasi ya wewe na mimi kumjua. Amen. Sasa inategemeana na namna wewe unavyoiona na kuichangamkia ile nafasi au ile fursa. Lakini kwa kila mmoja wetu Mungu anatoa hiyo nafasi. Tutamuona mtumishi wa Mungu Daudi alivyoitumia vizuri nafasi ya kumjua Mungu. Kwa hiyo Daudi atakuwa kielelezo chetu. Nilisema kwenye ibada ya kwanza kwamba Mungu anapenda kutupa sisi maelekezo ya namna gani sisi tuyafanye mapenzi yake, na njia anayotumia kutoa maelekezo ni ibada ya neno.
Kipindi cha neno ni wakati Mungu anatoa instructions, maelekezo ya namna ambavyo anataka wewe uyajue mapenzi yake ili uyafanye mapenzi yake. Sasa ni jukumu lako wewe na mimi kusikiliza kwa makini yale maelekezo. Kama mwanafunzi anataka ajifelishe mwenyewe, ni pale anapokosa kuzingatia maelekezo wakati wa mtihani. Mbali ya maelekezo yanatolewa na msimamizi wa chumba cha mtihani, lakini karatasi yenyewe ya mtihani huwa inamtaka kwanza kusoma maelekezo ili asije akafanya au kujibu maswali tofauti. Nakumbuka miaka hiyo nikiwa mwanafunzi, viongozi wa shule walitaka watusaidie kutambua umuhimu wa maelekezo, wakatupa mtihani, na tulikuwa tunafanya mtihani, ilikuwa ni moja ya mtihani muhimu sana, ili ukifaulu upate marks ambazo zitakufanya uendelee kubaki shule. Ilikuwa seminari. Sasa kwenye ile karatasi ya mitihani ilikuwa na maswali kama nakumbuka vizuri 11 tu. Sehemu ile ya kwanza pale juu akasema, zingatia maelekezo kabla ya kuanza kujibu maswali. Na msimamizi invigilator akatuambia, wapendwa, mtihani wenu ni wa nusu saa, maswali ni 11. Mna muda mfupi sana wa kujibu haya maswali, na huu mtihani unaweza ukawafanya muendelee au mfukuzwe shule kama mtafeli. Kwa hiyo nisikilizeni, zingatieni kwa makini maelekezo ya maswali na hakikisheni mnajibu maswali. Anzeni kufanya mtihani. Sasa hatukusoma hata yale maelekezo, tukakimbia kwenye swali la kwanza. Swali la kwanza likawa linauliza, dormitory, ile nyumba tunayolala wanachuo, wanafunzi, ina madirisha mangapi? Chumba tunacholala huwa tunalala kama polini hivi kwenye bweni. Sasa unatakiwa ujue lile bweni lina madirisha mangapi, lakini kwenye maelekezo yaliandika hivi maelekezo: soma kwa usahihi maelekezo kabla ya kujibu swali lolote. Jibu swali la 11 tu na mengine usijibu. Hayo ndio maelekezo. Lakini swali la kwanza nakwambia, bweni mnalolala lina madirisha mangapi? Tukaanza kuangaliana, msimamizi akasema na waruhusu muende mkahesabu. Tulitoka mbio, una nusu saa unatakiwa uwahi kuhesabu na umwamini mtu asikuhesabia akakudanganya. Wote tunakimbizana, wachache mno, siku wanne wale wakaendelea kuandika mtihani. Sisi tukasema hao jamaa wameshafeli tayari. Ndio, kumbe walisoma maelekezo. Soma vizuri maelekezo, usijibu maswali yote, jibu swali moja tu la 11. Na swali la 11 lilikuwa linauliza sijui majina yako ya baba yako na ya mama yako. Sasa tumekimbizana, tunarudi, wengine wanauliza wenzao wana uhakika mangapi? Yako 12, kweli 12. Tumeandika nusu saa, kakusanya karatasi msimamizi. Baadaye akasema sasa, katika nyinyi wote hapo waliofaulu wanne tu, swali lilikuwa ni moja tu kwenye mtihani huu, la mwisho linasemaje? Andika majina yako ya baba yako na ya mama yako, usijibu maswali mengine yote. Nyinyi hamkusoma maelekezo, mmekimbia kujibu maswali. Mkifanya hivyo mtafeli mitihani yote iliyo mbele yenu kwenye maisha. Zingatia maelekezo. Mwambie jirani yako, zingatia maelekezo. Sasa hapa Mungu anatoa maelekezo ya namna gani mimi naweza kumpendeza yeye na namna gani wewe unaweza kumpendeza nani? Mungu. Kila taasisi huwa ina namna Inayotaka wafanyakazi wake wafanye au waishi. Na hivyo ukipata ajira utapewa maelekezo ya ile taasisi. Wanataka ufanye vile ili utimize malengo ya muasisi wa ile taasisi au mwenye ile kampuni. Ana vitu anataka, ndio sababu kaanzisha ile kampuni na ndio sababu kakuajiri wewe, kwamba ukifanya hivi maono yangu yatafikiwa. Kwa hiyo ili uishi vizuri pale lazima uzingatie maelekezo. Hata familia, baba na mama wana maelekezo ya kwa watoto na kwa watu wanaishi kwenye nyumba yao, kwamba sisi hapa kwetu kula ni saa 1 chakula cha jioni, kuamka ni saa 12 asubuhi, saa 2 usiku ni ibada, na 1, 2, 3 wanatoa instruction. Sasa ili kuishi vizuri na wale wazazi lazima uzingatie maelekezo, si ndio jamani? Kwa sababu wana kusudi, wana lengo, kuna mahali wanapataka kufika. Mungu hivyo hivyo aliyetuumba sisi anataka tumjue, tuyafanye mapenzi yake. Tutamjuaje? Tutawezaje kufanya mapenzi yake? Ndio anatoa maelekezo kupitia neno lake. Kila tunapokutana kwenye ibada anatutaka tujue, tufanye, tuzingatie 1, 2, 3 ili tuyafanye mapenzi yake. Kwa hiyo zingatia sasa maelekezo ya Mungu anayaleta kwetu leo. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu hutoa fursa ya mimi na wewe kumjua. Daudi aliitumia vizuri nafasi hiyo akamjua. Kuna maeneo mengi ambayo ukisoma maisha ya Daudi utajifunza, lakini mimi nimechagua mambo matatu. Leo nitazungumza moja, na lenyewe ni kujua na kutambua mafuta. Daudi alijua na kuheshimu mafuta. He recognized and respect the anointing. Alitambua na aliheshimu mafuta. Mafuta ni nini? Mafuta ni kile kibali, uwepo wa Mungu ndani ya mwanadamu. Lakini eneo la pili, Daudi alitambua umuhimu wa maombi. Sasa hatutaona leo, ila siku za usoni Mungu Roho Mtakatifu akitupa nafasi tutaangalia maisha ya Daudi na maombi. Aliapa nafasi sana maombi. Na eneo jingine ambalo Daudi alilitambua lilomfanya amjue Mungu ni eneo la utoaji. Kwa hiyo kuna wakati tutajifunza maisha ya Daudi na utoaji, lakini sio leo. Leo hebu tuangalie eneo la kwanza. Daudi alitambua na aliheshimu mafuta. Hebu sema mafuta. Sizungumzie mafuta yanayopaka mwilini, nazungumzia kule mtu kutengwa na Mungu na kufanyika mtumishi wa Mungu. Sote tulioko hapa ni watumishi wa Mungu, na sote hapa tumeokolewa kwa neema. Kama umeokoka, labda kama hujaokoka, ila kama umepata wokovu ni zao la neema, halikutokana na juhudi yako wala matendo yako mazuri. Hakuna mwanadamu angeweza kuokoka kupitia matendo yake, hata mmoja, hata mmoja. Hata kama tangu kuzaliwa hajawahi kusema uongo, hiyo haiwezi kumfanya aokoke. Hata kama tangu kuzaliwa hajawahi kushiriki vinywaji vya kilevi, hiyo haimpi sifa ya kuokoka. Hata kama tangu kuzaliwa hajawahi kufanya matendo ya zinaa, haimpi sifa ya kuokoka. Hakuna tendo lolote la kimwili ambalo mwanadamu angelifanya likampa yeye sifa ya kuwa mtoto wa Mungu. Halipo. Unanielewa ninavyofundisha? Ndio maana wokovu unatolewa na Mungu, sio mwanadamu. Na ndio maana ni neema, ni neema. Wanafunzi walimwambia Yesu, kama ndio hivyo basi nani ataokoka? Yesu akasema, kwa wanadamu Haiwezekani ila kwa nani? Kwa Mungu. Wokovu ni Mungu anautoa kwa mwanadamu, ni zawadi, it's a gift. Mwanadamu anachofanya ni kuamini, akiitikia kazi ya Yesu msalabani kwa imani, anapewa neema ya wokovu. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Sasa hilo somo la neema ni somo linalojitegemea, ni somo jingine kabisa. Lakini Paulo aliongea haya kwa uzito sana kwenye waraka wake kwa Wagalatia, wokovu kwa njia ya imani, salvation by faith and by faith only, kwa sababu Wayahudi waliwataabisha sana watu, wakiwataka watu wamwamini Yesu na wakati huo waamini Torati, kwamba bila kuamini Torati hawawezi kuokoka. Paulo akawaambia hapana, msifundishe huo uongo. Hakuna Torati. Torati ni matendo ya mwanadamu kufanya yale Mungu anayataka. Wokovu haupatikani kwa hayo. Maana akasema kama ni Torati, mimi Paulo ningekuwa nimeokoka siku nyingi sana, maana ninyi mnajua nilivyoipigania. Nilikuwa mtu wa juhudi sana kwenye Torati ya Musa, nilishika yote, lakini kumbe nilipotea kabisa. Sasa nawahubiri wokovu ni kwa imani, kwa neema katika Kristo Yesu. Ndio wakamkasirikia sana kwamba anawapotosha watu, kumbe alihubiri kweli. Na akamwambia nje ya mahubiri haya, yeyote atakayehubiri alaaniwe, hata akiwa malaika alaaniwe. Maana wokovu si kwa matendo ya sheria, bali ni kwa imani kwa njia ya neema katika Kristo Yesu. Basi kwa hiyo wapenzi, hebu tuangalie Daudi alivyotambua mafuta na alivyoyaheshimu. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari kuanzia wa 8. Unapenda kujifunza neno la Mungu? Tusome Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari ule wa 8 na kuendelea. Karibu.
Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako leo. Basi niache nimpige kwa hilo fumbo hata nchi kwa pigo moja. Sitampiga mara ya pili.
Asante. Endelea mstari unaofuatia.
Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa hana hatia?
Asante. Masia hapa kwenye Biblia imetafsiriwa pale chini mtiwa mafuta. Sawa? Sasa ni vizuri kuleta kwanza historia kifupi ili uelewe hapa ambapo tumesoma pana maana gani, yaani nakupa content yaliyomo. Daudi kijana wa Yese alitiwa mafuta na Samuel kuwa mfalme wa Israeli. Lakini kabla ya Daudi kutiwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, Israeli ilikuwa na mfalme tayari. Aliitwa nani jamani? Sauli. Sauli ndiye mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Kabla yake hawakuwahi kuwa na mfalme. Walikuwa na makuhani, walikuwa na manabii na walikuwa na waamuzi. Samuel alikuwa kwa wakati mmoja ni kuhani. Kuhani ndio yule anayesimamia mambo ya madhabahu. Yeye yupo pale kuwaunganisha watu na Mungu, Ndio kazi ya kuhani, anayepeleka shida za watu kwa Mungu, anayepeleka masumbufu ya watu kwa Mungu, anayepeleka maombi ya watu kwa Mungu, na ndiye anayetoa dhabihu na sadaka. Huyu ni kuhani, anashughulika na mambo ya kiroho. Samuel alikuwa kuhani, wakati huo alikuwa nabii. Nabii ni msemaji kwa niaba ya Mungu. Mungu anapotaka kusema ujumbe kwa watu, huchagua mtu na kumpa ule ujumbe akawaambie watu. Huyo ndio nabii. Samuel alikuwa nabii pia. Mungu alikuwa anataka kusema na Israeli, alimtumia Samuel waambie watu wake. Wakati huo Samuel alikuwa mwamuzi, jaji. Huyo alifanya kama mwanasiasa. Kazi ya waamuzi ilikuwa ni kuchukua sehemu ya political activities, mambo ya kisiasa, kusimamia mashauri, kutatua kesi, kuongoza na kuwa na majeshi. Huyo ni mwamuzi ambaye kwa lugha ya moja kwa moja ni mfalme. Lakini Mungu hakutaka aitwe mfalme kwa sababu mfalme ni yeye, lakini alitaka waitwe waamuzi, judges. Sasa wakati Samuel anaelekea kuwa mzee na maisha yake hapa duniani alikuwa anaenda mwisho, alijua kwamba anatakiwa awaachie Waisraeli kiongozi badala yake. Yeye alitaka miongoni mwa watoto wake awe badala yake, lakini Waisraeli hawakutaka. Wao walitaka wapewe kiongozi tofauti na watoto wake, lakini atoke miongoni mwao ili awaongoze Waisraeli kama mataifa jirani zao yanavyoongozwa. Waliona mataifa jirani yana wafalme, kwa hiyo wakasema hatutaki muundo huu wa Mungu, tunataka muundo wa hao mataifa, na sisi tuwe na president, tuwe na king wa kibinadamu. Jambo ambalo lilimsikitisha Samuel kuona kwamba wamekataa kupokea watoto wake. Mungu akamwambia Samuel, waache, waruhusu, wape mfalme wanayemtaka. Hawaja kukataa wewe, wamenikataa mimi, kwa sababu muundo wa uongozi niliokupa wewe ni wangu mimi. Kwa hiyo kama wakuutaka, sio wewe wamekukataa, wamenikataa mimi. Sasa wanataka uongozi wa kidunia, wape mfalme, lakini waambie madhara yatakayowapata, kwamba huyo atawatumikisha na atawatia waume gerezani na wake zao atawafanya watumwa. Hilo usifiche kuwaambia, waambie the consequence, waambie madhara ya uchaguzi wao, lakini wape wanayemtaka. Tunaenda pamoja. Ndio kumbe Sauli mwana wa Kishi na ukoo wa Benjamini alipoteza kondoo wa baba yake. Katika kutafuta akajikuta ameangukia kwa nabii au mwonaji Samuel. Na Mungu alishasema na Samuel, huyu ambaye anakuja kutafuta mifugo, huyo ndiye mfalme. Kwa hiyo Samuel alipomuona akamwambia, usihangaike na mifugo, mifugo ya baba yako utaipata, lakini kuna jambo jingine ambalo nataka nikwambie. Mungu amekuchagua wewe kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Kwa hiyo akammiminia mafuta, akajiunga na wana wa manabii walikuwa wanatoka Naioth. Sauli akatabiri. Watu walipomsikia na kumwona wakashangaa, toka lini mwana wa Kishi naye amekuwa nabii? Alipokutana wale manabii, Biblia inasema aligeuzwa akawa mtu mwingine. Maana yake alishukiwa na Roho, alipokea mafuta. Hebu sema mafuta. Akafanyika kuwa mfalme wa Israeli. Na alipoletwa na Samueli mbele za mkutano wa Israeli, wazee walipomuona tu Sauli walishangilia sana, Maana Biblia inasema alikuwa na umbo zuri, alikuwa ni mwanaume mrefu, yaani muonekano wa Sauli ulikuwa ni mzuri kwa macho. Yaani Biblia inasema hakukuwepo mtu mrefu kama yeye katika Israeli, ambaye mabega yake yalipangiliwa, umbo lake lilikuwa zuri, yaani mpaka Biblia inamuita beautiful badala ya handsome. Kwa hiyo Waisraeli walipoona physical appearance walimpenda sana, walimpokea kwa muonekano wake wa nje, wakashangilia, tumepata mfalme. Sauli akawa mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Amen. Sauli akaasi maagizo ya Mungu. Shida yake Sauli alikuwa hafanyi Mungu aliyomwelekeza 100%, anaongeza na ya kwake yeye. Kwa mfano, Mungu akimwambia Sauli nenda Tegeta, Sauli anaishia Mwenge. Akiulizwa kwa nini kufika Tegeta, anamwambia jua lilikuwa kali sana, niliona niishie Mwenge. Au nenda Tegeta, Sauli anafika Tegeta anaenda mpaka Bagamoyo. Akiulizwa mbona umepitiliza, anasema niliona muda unaniruhusu nitembelee na Bagamoyo. Kuna mtu anaelewa? Kumbe asijue aliumiza sana moyo wa Mungu. Hakuwa mtii wa asilimia ambazo Mungu anataka. Aliongeza mitazamo yake. Aliona yamkini akifanya hivi itampendeza zaidi Mungu, au Mungu hajaona vizuri hapa, nahitaji kumsaidia. Nyie mnafahamu makosa yale matatu aliyoyafanya. Na kosa la mwisho alipoambiwa aende akapige mji wa Amaleki na kumuua na mfalme wake Agagi, asisaze chochote, yaani asiweke mawazo yake auwe mpaka mifugo mpaka watoto, na achome moto ule mji wote. Na wewe unajua kwa nini Mungu alitaka vile? Kwa sababu wale watu walimdanganyaga Yoshua, walimtembelea Yoshua wakamtapeli. Yoshua akasema ninyi mko upande wetu, wakamwambia yeye ndio. Yoshua akaungana nao. Mungu akamwambia Yoshua, that's a very big mistake. Hao ni maadui, hawako upande wako, umesaidi nao watawatesa hao. Sasa zile hasira ndio Mungu akamwambia Sauli, sasa kachome ule mji kabisa, usiwepo tena. Sauli alipoenda akaona ng'ombe walionenepa, wana maini, wana mafuta, wana nundu, nyama ya nundu. Akasema hawa siwachomi hao, narudi nao Israeli na wafuga, na wengine nitakuwa nakula kidogo kidogo. Mungu akuona wanyama wazuri kama hawa, alafu nataka niwachome. Mfalme Agagi pia akumuua, akarudi naye hai Israeli. Akasema nataka niwaonyeshe Waisraeli kwamba mimi ndiye mfalme waliyemtaka. Nimemkamata Agagi na nimemleta machoni pao, nitamfunga nimtese. Sasa Mungu akamwambia Samuel, Sauli ameshindwa kufanya niliyomwelekeza, nenda umwambie nimemkataa. Sio yeye, sio watoto wake, hawatakaa tena kwenye kiti cha ufalme, na badala yake nimejipatia mfalme mwingine. Samueli akaenda. Alipofika Sauli akampokea, akamwambia, nimefanya ulivyoniambia, Mungu alivyonisema kupitia wewe. Samueli akamwambia, mbona nasikia ng'ombe wanaunguruma kwenye zizi? Na ng'ombe walikosa adabu, wakaanza woo. Samueli akasema, Sauli, hii sauti si ya ng'ombe. Mbona wewe una ng'ombe? Ama ng'ombe wametoka wapi? Akasema, mzee, niliwachukua kule, niliona wamenenepa mno, niwalete ili tufanye dhabihu, tutengeneze Magomeni Family Day, tule nyama. Lakini sio hii ya kwetu, hii iko sawa sawa. Samueli akamwambia, umefanya kosa kubwa sana. Utii ni bora kuliko dhabihu. Mungu amekukataa wewe na familia yako, msiwe wafalme tena katika Israeli. Samueli akawa anaondoka, sinajua alimshika nguo mpaka akachana nguo yake.
Samueli akamwambia, na Mungu ameuchana na kuularua ufalme wako. Sasa hii ni hadithi ndefu kidogo, sitaki tuendelee. Nakumbuka kosa lake jingine, alitoa dhabihu. Yeye hajawahi kuwa kuhani, lakini akaendesha ibada kama mimi ninavyoendesha, akatoa dhabihu. Wakati anamaliza Samueli anatokea. Kwa nini umefanya jambo ambalo halikuhusu? Wewe sio kuhani, wewe ni mfalme. Mbona unafanya kazi ya kuhani? Akasema niliona wewe umechelewa na watu walikuwa wananisonga, giza linaingia, tunataka tufanye ibada, nikaona nifanye nafasi yako niwe kuhani. Akasema Mungu amekukataa. Anyway, mpaka hapo umeelewa. Sasa Mungu akampata nani badala ya Sauli? Daudi, mtu wa moyo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia tena Samuel, kabla hujafa nenda kamtie mafuta mtoto wa Yese. Nimejipatia katika watoto wa Yese mtu atakaopendeza moyo wangu. Kwa hiyo unaelewa ile hadithi. Samueli akaenda, Yese akaleta watoto wake wale, alitarajia kwamba miongoni mwao, akamwacha Daudi akiwa shambani. Mungu aliwakataa wale wote, akina Abinadabu wote wale akawakataa. Baadaye ndipo Daudi akaja, mafuta yakamwagika kwenye kichwa cha Daudi. Daudi akapakwa mafuta au akatiwa mafuta. Sasa ilikuwa ni hivi, ndugu zangu, ukipokea ile anointing, ukipokea ile mafuta unabadilishwa. Kuna kitu cha kimungu kinaingia, grace, neema ya kufanya yale ambayo kibinadamu usingeweza kuyafanya, ila uwezesho wa kimungu unachukua nafasi kwenye maisha yako. Unabadilika kufikiri, unabadilika kusema, unabadilika kuongea. Unapobariki watu wanabarikiwa, unapolaani watu wanalaaniwa. Yaani unakuwa na sehemu ya Mungu kwenye maisha yako, haionekani kwa macho, na ndipo hapo watu wanapojikwaa kwa macho, wewe ni yule yule, lakini kumbe ndani Mungu anaishi na anatumia kinywa chako kubariki, anatumia mikono yako kuponya, anakupa kitu kingine. Unaweza kubariki na watu wakabarikiwa, na unaweza kweli kulaani na watu wakalaaniwa. Unapewa sehemu ya uungu, ya utendaji wa kimungu, hali wewe ni mwanadamu. Yale ndio tunaita mafuta, anointing. Mpaka hapo tunaenda pamoja. Sasa Sauli akajua kwamba huyu mtu anaitwa Daudi ndiye anaenda kuwa mfalme badala yangu. Huyo ndiye ameupendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo uadui ukaanza. Sauli anasema sikubali, hapa nitakachofanya ni muue Daudi ili ufalme wangu uendelee, na nikifa mimi mwanangu Yonathani achukue kiti cha ufalme. Maana ufalme ni unarisishwa, ni ukoo unaendelea kizazi na kizazi. Kwa hiyo Sauli akaanza uadui na nani? Na Daudi. Anamuinda kama mwindaji anamuinda mnyama. Daudi akienda huku, Sauli anauliza amemwona wapi? Ameonekana Morogoro. Sauli anabeba jeshi kumkimbiza Daudi. Akienda kule hayupo, kenda wapi? Dodoma. Sauli anafunga safari Dodoma. Kaonekana wapi? Bagamoyo. Anageuza anarudi Bagamoyo. Anamtafuta Daudi usiku na mchana, amuue ili afute ndoto ya ufalme kwa Daudi na ufalme ubaki kwake, asijue kumbe ni Mungu. Hauwezi kushindana na Mungu ukashinda. Sasa Daudi alikimbilia kwenye mji wa Wafilisti, kwenye mapango. Sauli akaambiwa Daudi amekimbilia kule. Ndipo Sauli akaenda na jeshi la askari 30,000 kumtafuta mtu huyu mmoja. Walipotembea umbali mrefu wakachoka, wakaamua kupumzika, na ndipo wakalala usingizi. Na Mungu akampa Sauli usingizi mzito kama mtu aliyekufa, na majeshi yake yote wakalala fofofo. Daudi akasikia kwamba Sauli amekuja kumtafuta na yuko jirani. Daudi akawauliza maafande wake, walikuwa wachache tu, Wanajeshi hana pesa za kuwalipa, kwa hiyo ni wale waliojitolea tu kutembea naye. Akasema Sauli amekuja na yuko kwenye bonde fulani ananitafuta, nimeambiwa. Je, nani atakuwa tayari twende naye alipo Sauli? Ndio miongoni mwa majemedari wake anaitwa Abishai akamwambia Daudi, mimi naenda na wewe. Wakatoka usiku ule wakaenda mahali Sauli alipo, wakafika mpaka kwenye lile pango. Sauli amelala fofofo, na hivi alikuwa na nyama nyingi, basi akilala fofofo. Sinajua kofia lake Daudi alishindwa kulivaa na nguo yake alishiba. Sasa yule ng'ombe wale walitoka nao kwa Agagi. Daudi akaingia akamkuta mfalme amelala fofofo, na jemedari wake na majemedari wale wanaomzunguka wale walinzi wa karibu na wao wamelala fofofo, na jeshi lote la askari 30,000 wamelala fofofo. Na Sauli akiwa analala, mkuki wake anautundika jirani na kichwa chake na dumu lake la maji, ili akisikia tu Daudi yuko wapi awahi kuchukua mkuki wake. Na Sauli alikuwa naye ni jemedari. Usiseme alikuwa kiongozi wa ovyo ovyo. Sauli alikuwa anajua kupiga mikuki. Yaani ni kiongozi ambaye anaweza akapambana vitani mwenyewe. Na aliwahi kumpiga, alilenga kumpiga mkuki mwanaye Jonathan. Kwa sababu Jonathan alikuwa anampenda Daudi. Akamwambia, mjinga sana wewe. Mimi nakupigania wewe uwe mfalme, wewe unamtaka Daudi. Alimrushia mkuki. Jonathan akaukwepa. Biblia inasema yule mkuki ndio ukagonga ukuta wa nyumba, ukatoboa, ukasimama kwenye ukuta. Soma Biblia. Yaani umerushwa kwa mkono, unapiga ukuta mpaka unautoboa ukuta na unasimama kwenye ukuta umenyooka hivi. Asingekwepa, kifua chake na ukuta vingebananishwa na mkuki wa baba yake. Sasa Sauli alikuwa shujaa, mtu wa vita. Sasa amelala. Daudi ndo akafika na Abishai jemedari wake. Abishai alipomuona Sauli na mkuki wake uko kichwani pake, akamwambia Daudi, ndio tuliposoma, niruhusu na mpiga pigo moja tu, sio mawili, moja tu, ainuke hapo. Na mkuki huu wa kwake nitautumia, na nikipiga na uchoma mpaka kwenye ardhi. Niruhusu, sitampiga mara mbili, mara moja tu. Mungu amekupa adui yako mkononi mwako, niruhusu tumalize kazi. Abishai alijiamini kwamba pigo moja tu linatosha, hainuki hapo. Halo. Daudi akamwambia Abishai, usimnyoshee mkono masihi wa Bwana, kwani ni nani aliyemnyoshea mkono masihi wa Bwana asipate hatia? Maana anamwambia ni nani anaweza kumpiga mtumishi wa Mungu, Mungu asimhukumu? Usifanye hivyo. Abishai akashangaa, huyu si adui yako na Mungu amemleta mikononi mwako. Mimi nataka nimpige pigo moja. Wewe usisikii kwamba tumechoka kuzunguka na kutangatanga kwa ajili ya huyu? Tumalizane naye na sisi tukastarehe. Daudi anasema usimguse. Huyu ni Masihi, mtiwa mafuta. Ni nani, anamuuliza Abishai, aliyempiga Masihi wa Bwana Mungu asimhesabie hatia? Nisingependa upate hii hatia, mwache. Daudi alitambua mafuta na aliyaheshimu mafuta. Kile alichofanya tu, alichukua lile dumu lake la maji wakaondoka nao. Alipoenda mbali, Daudi akapiga kelele ili awaamshe. Akawa anamshutumu jemedari wa Sauli, mlinzi wa Sauli. Akamwambia, wewe ni mlinzi gani wa mfalme? Maji ya mfalme ya kunywa yako wapi? Mfalme akaamka kweli kuangalia dumu lake la maji yale. Akasema, mlinzi unafanya nini mpaka adui anakuja anachukua dumu la maji ya mfalme? Si angemuua mfalme? Jeshi lote likaamka. Biblia inasema Sauli akasikia ile sauti, akajua ni Daudi.
Sauli akamwambia Daudi, mwanangu Daudi, nisamehe, maana leo Mungu alinileta kwako, leo ungeniua, lakini Daudi, we ni mwanangu, naomba urudi Daudi, mimi sitakuzuru tena. Daudi akawaambia, dumu la maji liko huku, waje walichukue, lakini mimi sirudi. Akamwambia mfalme, kwani nimekukosa nini? Ni ubaya upi niliokutenda? Kwa nini unataka kuniua? Daudi akaondoka. Biblia inasema alimwachia Mungu, maana alijua siku moja Mungu mwenyewe atatoa hukumu kati yake na Sauli, lakini yeye hatamuua Sauli. Kuna mtu anaelewa ninachofundisha? Kwa hiyo Abishai alijifunza somo gumu, lakini akapata fursa ya kumjua Mungu. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Usimguse mtiwa mafuta, iwe kwa neno, kwa kalamu au kwa pigo. Mwachie Mungu, atashughulika na huyo aliyesimama mbele yako kama mtiwa mafuta wa Bwana. Somo hili likifundishwa na mtu kama mimi ambaye nimetiwa mafuta, shetani huwa analeta tafsiri isiyo sahihi kwa wanaosikiliza. Wanasemaje? Anajifagilia, anataka akikosea tusimshambulie, tutakushambulia sana. Yaani shetani wanaleta tafsiri hizo kwamba mchungaji hapa anajifagilia, anataka akikosea situmuache. Hatukuachi. Na mimi sijakwambia uniache. Mimi nafundisha Biblia, nafundisha neno la Mungu. Mimi nimeokoka kwa neema kama wewe. Mimi sina tofauti na wewe. Huu ndio ukweli. Ila katika uokovu Mungu akanitenga, akaniambia na kufanya kuwa mchungaji. Kwa kitendo kile akanipa mimi mafuta ambayo wewe huna. Ni yule yule Kanebo unayemfahamu, na kwa nje niko vile vile, lakini mimi nina neema ya ziada. Yaani mimi nina mafuta ninayoweza kutumia kubariki, ninayoweza kutumia kulaani. Hivyo hivyo unavyoniona, kwa sababu sio mimi niliyochagua, sikupiga kura wala sikuomba, sikufanya kampeni, ni uchaguzi wake yeye. Biblia inasema akawafanya na akaweka wengine baadhi kuwa walimu, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, sio wote. Sasa wale na wapiki katikati ya kundi la waliookoka, anawapa mafuta, yaani Mungu anataka waseme badala yake, anawafanya kuwa viongozi, anawawezesha, anawapa uthibitisho na upekee dhidi ya wengine. Si kama tunaelewana? Kwa hiyo Daudi alitambua, Daudi aliheshimu pamoja na makando kando yake yote Sauli, Daudi alitambua, Daudi aliheshimu. Na mimi nataka niwaambie, Daudi angesubutu kumuua Sauli, leo tusingesoma mwisho mzuri wa Daudi. Ile silaha ambayo angeitumia, na yeye angepigwa kwa silaha hiyo hiyo, kwa namna ile ile, ijapokuwa Sauli amekosea na kweli angeingia madarakani, lakini angemaliza kama alivyomaliza nani? Sauli. Kile apandacho mtu ndicho atakacho. Mungu hadhihakiwi, auaye kwa upanga atakufa kwa. Hiyo ni kanuni ya maandiko.
Aliteseka Daudi, ndio. Alingoja miaka mingi sana, ndio, hali akijua kwamba Mungu amemuinua badala ya Sauli, lakini akasema asha, sitamuua, sitamdhuru. Kwa nini? Ametiwa mafuta, namwachia Mungu. Daudi alitangatanga sana karibu miaka 20 na 20 years ana struggle, mara leo mji huu, mara kesho mji ule, anamkimbia Sauli. Na Mungu alimpa Sauli miaka mingi tu baada ya kumnyang'anya ufalme. Hakufa pale pale, aliishi miaka karibu 20 mbele akiwa mfalme, hadi amekataliwa na Mungu. Anaiendesha nchi kwa mapenzi yake na kwa kutaka kwake bila Mungu. Na Mungu akasema endelea tu, ila muda utafika utakapokuondoa na nafasi yako atachukua mwingine. Muda ulipofika, Sauli alikufa na sio Daudi aliyemuua. Tusome Samueli wa pili sura ya kwanza. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 16. Karibu msomaji. 12 hadi 16. Samueli wa kwanza, wa pili, Samueli wa pili sura ya kwanza. Karibu.
Wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanawe na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe? Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki. Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kuunyosha mkono wako umwangamize Masihi wa Bwana? Ndipo Daudi akamwita mmoja wa vijana akamwambia, mwendee ukamwangukie. Basi akampiga hata akafa. Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejishuhudia nafsi yako ukisema, nimeua Masihi wa Bwana.
Asante. Daudi akamwambia, jinsi gani haukuogopa? Jinsi gani hukuogopa kuunyosha mkono wako umwangamize Masihi wa Bwana? Jinsi gani hukuogopa? Sasa vita ilipamba moto kati ya Israeli na Wafilisti, na Israeli wakashindwa ile vita. Watoto wa Sauli watatu wa kiume akiwemo Yonathani wakauawa vitani. Wale askari wa Wafilisti warusha mishale wakamkaribia Sauli mfalme. Sauli